So guys, mi nimekuja tu hapa natafuta wife material, dem understanding, dem ameweza.
Mambo vipi, mambo vipi? Natumai uko salama popote ulipo, na hapa ni ndani ya Tom wa Roberto TV, introducing to you wife material. Najua wengi mmekuwa mnani request nifanye, by the way kitu imekuwa ikirequestiwa sana. Nifanye kitu kama hii, na naenda kufanya kwa ajili ya kusaidia watu kupata wachumba. Na mtu wa kwanza ambaye anaenda kutafuta mchumba hapa tunaenda kumuona next ya hii video. Naomba msikize vizuri, mumuelewe, alafu kama wewe unaona una fit ama unamfit, ni inbox kwa hii namba. Ama ni text, uni DM Facebook Tom wa Roberto, ama Instagram Tom wa Roberto, TikTok Tom wa Roberto, then tukulete kwa set. Tunataka as many ladies as possible, ndio huyu kijana akaweze kuchagua mchumba wake yule ambaye wataweza kufunga naye pingu ya maisha. Kijana analia sana, hebu sikia malilio yake. Kwanza subscribe.
Welcome to Digital TV, Tom wa Roberto, which brings you entertainment and lifestyle videos.
Hello, mambo vipi? Kwa majina ni Martin, kona miaka 25. Mi ni mzaliwa wa Bungoma but niko sahi Nairobi. So manze nimekuja tu hapa natafuta wife material. Natafuta demu yani anaweza vumilia ndoa. So manze, before that nimetaka tu nikuelezee my real story. Tangu nianze relationship. Nikianza relationship nilikuwa class 7. Nikianza relationship. Nilianza relationship hapo nilikuwa tunajua kupendana na mtu lakini no anything else. But nilikuwa najua kupenda. Kupenda ni nini. So nikakuja nikapatana na mwanadada mmoja, tukapendana sana, akaniamini nikamwamini. So baada ya hapo kujoin form 1, nikakuja nikapatana na wazuri sana. Wazuri sana. Wakaanza kuniona mi, wakanionyesha kuwa hao kwa mapenzi ndio wako best. So kuna vitu pia mi nikajifunza hapo, nikapatana na demu fulani. Mwenyewe anajijua, siwezi mtaja, juu alikuwa ananipenda, pia mi nampenda. So akakuja akanotice niko na demu mwingine, alikuwa anaitwa Sylvia. So huyo dem siwezi kudanganya, huyo demu saizi hayuko, tulikuwa tunapendana. So venye alinotice form 1 niko na demu mwingine, huyo demu akafanya aje? Akajua. Venye alijua, hao wenye ma form 1s, wacha tuseme tuko form 1 wote. Siku moja wakanitembelea, akanitembelea kwangu. Mi sijui kitu yoyote, mi najua kupenda tu. So demu akakuja, wakaona mi ni chizi, hakuna kitu najua. Demu akapata kwa nyumba yangu, akapata picha hapo, wakairarua. Imagine wakararua hiyo picha. Iliniuma juu ni girlfriend wangu wa kwanza ndiye alikuwa ameniachia picha nikuenge naangalia at least usiku naangalia ndio nilala. Sasa unapata huyo demu akakuja, there is a time huyo demu alikuja akanotice picha yake haiko. Akanigombeza sana, akaniambia kuwa picha yangu iko wapi? Nikamwambia kuwa kuna watu walikuja hapo wakararua picha yako. Akaniambia ni nani? Na kumbe walikuwa wanatoka place moja. So wakaanza kuindana wakapigania huko juu yangu na mimi sijui. So ile time naingia form 2, mambo yamebadilika. Huyo demu wa form 1 akaniacha, nikabaki hapo. Alafu huyu mwenye alikuwa class 7, huyu wa primary pia akaniacha. Akaniambia kuwa wewe umesababisha ama umesababisha mimi nimeacha shule, hautai niona hii mtaa tena, mimi niko naenda Nairobi kutafuta kazi. Kama kawaida mtu kama hujamaliza form 4 unaelewa kazi ya kwa nyumba. Demu akaacha shule akakuja Nairobi kuhustle. Kumaanisha aliniacha kwa hasira. So baada ya kuniacha kufika Nairobi, sijui ilikuwaje. Demu akakuja home amepiga luku, msemi ninakaa tu, ni Ocha ndio naongelea, mi nilikuwa naishi Ocha. So akakuja Ocha msee amepiga luku, ako na simu mzuri ya Samsung kadogo hivi, na venye unaelewa hizo enzi.
Nilikuwa hata sijachanuka, simu hizi kubwa kubwa sijui ni simu gani. So demu akaanza kuniringia akasema hataki story yangu, hadai story yangu tena. Nikakuwa heartbroken, nikasema wa, kama mapenzi ni hivi. Siku moja hadi nikashindwa kukula. Sister yangu akasema wasichana wako wengi wazuri, mbona uangalie tu huyu, si wewe ukule. Mimi nikasema sina appetite, na kumbe ilikuwa tu ni ujinga. So baada ya hapo mi demu akanitoka. Haya, baada ya hapo akarudi Nairobi, akaniacha Ocha. Mi bado namfikiria juu nilikuwa nampenda, but aliniacha juu ya nini? Juu ya kupendwa na mtoto na wa form 1 wenzangu. Na ni ubeshte tu, can you imagine? Mi sikuwa najua mapenzi, oh, kuna venye mnaweza fanya nini na nini. Mi nilikuwa tu najua ni ubeshte, wanakuendea chai, wanakubuyia escort, hiyo ndo ubeshte nilikuwa nadhani. Lakini unfortunately waliniacha wote. Kijana nikabaki single. So huyo demu akatoka mara ya pili kutoka Nairobi, kumbe alipatana Nairobi na nani? Alipatana na boy mwingine na kumbe ni relative wake. Wakaanzanga kudate, akampea mimba. So venye alimpea ball, wacha nikuambie tu ukweli, huyo demu juu ya mahasira zake akaenda akatoa mimba. Kutoa mimba na imagine anatolea hosi yenye iko kwetu. Iko tu place yetu. Mi hapo sasa niko form 2 hapo. Ilikuwa form 2. Akatoa ball. Kutoa ball ikakuwa ngumu. Unfortunately demu akakufa. Mi nilipatanga habari demu wake amekufa. Nikawambia alikuwa wangu but aliniacha. Aliniacha juu ya nini? Juu ya hawa wasichana wenye wanashindanga wakikuja hapa. Wakikuja kwa darasa kuniongelesha. Umewahi ona demu anakuongelesha na hauko interested na yeye, ni ile tu unajisukuma juu uko desperate. So baada ya hapo nikasikia demu amekufa hadi nikaumwa sana, nikasema sasa huyu demu nikienda hii matanga si naweza pigwa, anaweza hata amka akanipiga. Nikasema hapana, acha tu. Mpaka watu waliniambianga, walinisukumanga enda matanga ya demu wako, nikasema sitamake. Nikakuwa na kauoga fulani juu mtu haezi kuacha hivyo dilema alafu uende matanga yake, unaweza pata shida. So demu akamzika, brother zake hawakuwa hata wananipenda, na mimi nilikuwa napenda sister yao, walikuwa wananitishia kunichapa. So baada ya hapo demu akapass hivyo. Huyo wa form 2 pia huyo tuliachana, mi ndo huyo msee nikabaki tu hapo single. So nilikuwanga na mind tu kusoma. Mi nilikuwanga tu najua kupenda. Hakuna kitu ingine tungefanya, mi najua tu kupenda. So baada ya hapo nikapatana na demu mwingine, labda tu niseme kwa disco matanga, siwezi kuwadanganya. Mi niko hapa kukuwa open, kwa disco matanga kuna demu nilimpata. Sasa baada ya kumpata demu, nikammezea mate, nikamuongelesha, akasema sina time na wewe. But si kukufa moyo, nilijipa moyo, tukakutana na yeye, but mzuri, nikiwa form 2, alikuja akaanza kusoma shule yenye brother yangu mdogo anasoma. So wakiwa wanasoma hapo, brother yangu akakuja akaniibia siri, akaniambia kuna demu mrembo amekuja shule yetu, si nikupigie form. Nikasema mgani huyo? Siku moja nikakosa shule nihakikishe nione ni nani. So nikaenda nikachunga ng'ombe karibu na shule ili nione tu ni nani, demu mgani huyu mrembo. Kumbe ni huyo demu mwenye nimewahi kutana na yeye kwa matanga kwa ngoma usiku. Nikasema wa, huyu demu huyu nimepata. Nikasema, nikaandika barua. So kumbuka hizo enzi, barua ilikuwa inafanya kazi juu simu hata hazikukua sana kwa young kama sisi. But nilitumia barua nikachapa handwriting yangu mzuri, nikachora tumaua ndani, nikamwambia venye nampenda, venye nimemkufia. Demu tukadate. Tukadate na huyo demu, akanipenda nikampenda 2017, kuanzia 26, 20, 26, kuanzia 2017 tukadate, tukadate. So tukadate tukafika ile time yani si mnaelewa tu, tukafika ile time ya kupeanana mimba nini. So ya unajua mtu umejua huyu atakuwa wife wako, yeye anajua utakuwa bwana yake. So akasema hata ukinipea ball mimi siwezi toa. Sasa akapatanga ball, akavumilia nayo miezi 9. Unfortunately, kitu ilinihurt kabisa, nikachukia kabisa. Alivumilia na mimba, akazaa mtoi akadai. Hiyo sasa kitu ikaniuma sana, nikasema wa, sasa.
Ndafanya aje? Huyu demu mtoi amekufa aje? Mi natoka game naambiwa mtoi wake amekufa, nikaumwa sana, nikasema kwani mi nilizaliwa aje? Sinanga bahati. Nadhani nimepata kumbe ni sijapata. So ndio hiyo huyo demu pia mi nikamaliza form 4 nikakuja Nairobi. By the way, nikikuja Nairobi nilijua tu nikirudi home yeye pia atakuwa akanakaribia kumaliza shule. So nikakuja Nairobi kuchapa hustle kama kawaida, umemaliza form 4 utafute pesa zako kama mwanaume. Nikarudi home napata dem akona nilikawia ndio nimpe time huko. But sana venye nilirudi home nilimpata ashapata tena juu mtoto wangu alikufa. So nampata tena ako na mtoto mwingine. Amepewa body kwingine. So hiyo kitu ilinihurt, nikaumwa sana. Nikasema kwani mi nilikosea wapi? Like nimempenda na ananidisappoint. Demu alijaribu kujiexplain but mi nilikosa kumuelewa cause hiyo vitu kitambo, yani venye ili happen hivyo akanipea roho, ukimaliza form 4 nitakupea mtoi ama nikimaliza nitakupea mtoi. Sasa how comes nilimpata ashani disappoint. Hiyo kitu iliniuma sana na nikaachana naye, but akaniomba msamaha, ikakuwa ngumu kumsamea. Mimi nikasema wa acha nitafikiria. So nilirudi Nairobi hadi sikukaa home hata wiki. Nikarudi Nairobi, nikachapa hustle yangu, mi nimekaanga tu single. Nimekaanga single but naogopa kupea msichana wenyewe mimba juu ya nini? Juu ya anaweza ni disappoint ama anaweza ni cheat. So nikakuanga single. That's why nashinda nikisema nataka mtu serious, nataka mtu ananipenda nimpende. Really kabisa. Mtu ananipenda, mwenye ananionyesha mapenzi ya dhati. Hata kama saizi mademu mnaangalia sana pesa, angalia pia moyo wa binadamu. Like mtu ameamua kukupenda, we unaangalia ako na nini? We unaangalia ako na nini kwa mfuko? Unajua mapenzi pia inasaidia sana. Mapenzi inasaidia sana like wewe unaweza penda pesa na mwenye pesa huyo pia akutoke ama akupee shida. So mi kitu yenye naweza waambia, ukipata mtu anayekupenda mpende kabisa. Manake kupata mwenye anakupenda ni kazi sana. Na asiye kupenda achana naye. Kuliko kupretend na kusema kama huna pesa mi siwezi nikakudate. Mi siwezi wadanganya, maisha imekuwa magumu sana. So ukiona demu mrembo kuenda kumapproach unaogopa juu atakwambia uko na pesa. So imekuwa hard sana mpaka inafika time unakuwa single. Nimeelezea watu hadi nikipost FB na postingi niko single, watu wanadhani ni jokes. I'm just there. Sina mtu, sina girlfriend. Sina girlfriend completely. Niko tu juu ya uchungu nimeipitia kwa relationship. Na si eti nini, nimekuwa na date wananicheat, na date wananicheat, na date wananicheat. So manze, mnisaidie sana nipate dem mwenye ananipenda na niko ready kumpenda pia. Niko ready kumpenda kabisa na moyo wangu wote. Na tutaishi wote. Tutaishi wote, tukue kimoja. Tukue baba na mama ama ni aje. So guys, if you meet a guy who is serious with you, just focus. Juu saizi huku nje wanaume wamekuwa nini, wanaume wamechoka. Like mademu unajua mmelemea sana wanaume, nini, mmelemea kwa wazee. Sasa wanaume pia wanachoka juu mimi huwezi ni pressure niende nikuwe na pesa fulani na siwezi manage. Na venye saizi hustle ndio iko best. Unachapa hustle upate shilingi yako 300 ama 400. Lakini demu hawezi kuelewa. Demu akikuja kwa nyumba yako anataka akule mzuri, na kumbuka huyu amekuja kukula tu, hakupendi, anapenda kitu yenye uko nayo kwa mfuko. So mi nataka mtu mwenye anaweza nielewa, mtu mwenye anaweza kula kidogo yenye iko kwa nyumba, kidogo yenye ninatafuta. Yenye natafuta tukule wote. Kuliko mtu anakuja anasema akule nyama na mimi nakula sukuma. So unaona inakuwa ngumu. Atakudharau, Atakuita nini, lakini yote ni Mungu ndiye anajua. So guys, mi nimekuja tu hapa natafuta wife material, dem understanding, dem ameweza, God fearing. Hata tuseme, hata siwezi sema God fearing juu labda kuna venye wewe Wewe labda haujapenda kwenda kanisa sana, but unapenda tu Mungu, ama mi siwezi sema nataka tu tusaidiane. Labda pia mi kuna mahali naendanga wrong, kuna mahali niko sawa, kuna mahali penye siko sawa, so tutarekebishana tukikutana, bora tu tuelewane na unielewe. Mato anapata mapato ya chini. Tusikimbilie pesa. Tusikimbilie pesa, mapenzi muhimu, tusikimbilie pesa. So guys, kama we ni demu umeniwatch na uko in touch na hiyo story nimekuambia imewahi kuhappenia, we pia umejaribu relationship but imekuwa ngumu, umejaribu relationship imekuwa ngumu, just come, you are welcome manze. So asante sana kwa wakati wako. Wacha tungoje, wacha ningoje kama mtasikia malilio yangu ama hapana. Na ni hayo tu.